Suratu Yasin sura ya 36 inatueleza qalu ya wailana ma bathana min markadina hadha ma ada arrahman wa saddaqa almursalun. Watasema baada ya kuweza kutolewa makaburini, ole wetu, nani aliyetufufua kwenye malazi yetu? Ina maana waliomo makaburini wamelala. Kwa hiyo waliomo makaburini wamelala, hakuna pepo humo kaburini, wala hakuna moto wa jahannam makaburini, wala hakuna swali lolote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala a'zama kitabin huwa alquranul karim min a'zami makanin huwa lawhil mahfuz bi'a'zami malakin huwa al-aminu Jibril alayhi salatu wassalam fi a'zami baladin hiya Makkatul Mukarramah wa fil Madinatil Munawwarah ala a'zami nabiyyin huwa al-aminu Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiya wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, wapenzi watazamaji wa Shalba OnlineTV, kwa mara nyingine tena nimekuja na leo kuna jambo muhimu kidogo niliweke sawa. Inawezekana ikawa ndiyo mwisho wangu wa kumjibu huyu bwana anayeitwa Rashidi Makarama. Huyu bwana mara nyingi sana anakwenda pale TikTok kwenye live zake zile za usiku akipotosha potosha watu kwa madai yake kwamba hakuna kinachotakiwa kuaminiwa isipokuwa Qur'ani peke yake. Lakini cha ajabu, maskini ya Mungu, huyu bwana haelewi hata sheria za dini zinavyotaka, na Qur'ani yenyewe anayodai kuwa anaiamini sana haielewi. Hivyo nimekuja kumjibu kwa takriban dakika hizi chache, naomba univumilie, bila kusahau kusubscribe channel yako hii pendwa ya Shalba OnlineTV, kadhalika share ujumbe huu na wengine ili na wao wapate faida ya hiki ambacho naenda kukizungumza. Rashidi Makarama anapinga na kukanusha kwamba hakuna adhabu za kaburi kwa madai yake yeye kwamba ndani ya Qur'ani hamna aya yoyote hiyo inayoelezea uwepo wa adhabu za kaburi. Hadha shay'un ajibu fi zamanina hadha, ni jambo la ajabu sana katika zama yetu hii kuibuka mtu anadai kwamba hakuna adhabu za kaburi kwa sababu yeye hajaona ndani ya Qur'ani. Badala ya kusema tu kwamba sijaona nifundisheni, anasema hamna kabisa aya yoyote inayoelezea uwepo wa adhabu kaburini.
Tunaposema hakuna maswali kaburini ama hakuna adhabu kaburini, sio kwamba tumekurupuka, sio kwamba ni kutafuta umaarufu, sio kwamba tumechanganyikiwa. Hapana, Mwenyezi Mungu alivyotueleza kwamba afaghaira Allahi abtaghi hakama wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, katika sura ya 6 Suratul An'am aya ya 114, mnamtafuta hakimu ghairi ya Mwenyezi Mungu, naye ndiye aliyekuteremshieni kitabu kilichoeleza waziwazi katika uwazi wa Qur'ani na ukamilifu wa Qur'ani, kwa sababu anatueleza 115 sura hiyo hiyo, sura ya 6 aya 115, watamati kalimatu rabbika sidqa, yametimia maneno ya Mola wako mlezi. Kwa maneno ya Qur'ani yametimia. Na katika kutimia kwake akaeleza pia katika suratu Nahl sura ya 16 aya 89, wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia kitabu kilichoeleza kila kitu, wa huda, alafu ni uongofu. Qur'ani kwa Muislamu ni uongofu, wa rahmatan ni rehma, wa bushra ni bishara, lilmuslimin, kwa Muislamu. Kwa hiyo kitabu kilichoeleza kila kitu. Hatukuambiwa kuhusu ya kwamba kuna maswali mtu akiingizwa kaburini Akishafukiwa udongo, basi anaanza kuulizwa maswali na Munkar na Nakiri. Sheikh, hayo ni mambo ya uongo.
Na hii linatokana pale anapompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuzikataa hadithi zake. Ndo madhara yanaanzia hapa. Lakini kabla sijampa dalili ya aya, nimekuja na aya mbili tu, na hizi nitaziweka katika mizani mizito sana ya kielimu. Naomba mnisikilize kwa makini zaidi. Nitampa aya mbili peke yake za kuthibitisha uwepo wa adhabu kaburini. Kabla sijazitoa aya hizi mbili, kwanza tuingie katika ulumi al-Qur'an. Tuende katika sayansi ya Qur'an, katika ilmu za Qur'ani, kwa sababu hatuwezi tukaielewa Qur'ani, lazima tupitie njia nne za kuifasiri Qur'ani. Njia ya kwanza ni tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Njia ya kwanza ni kuifasiri Qur'ani kwa kutumia Qur'ani yenyewe. Mfano, katika Suratul Fatiha aya nambari 7, Allah anasema sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aya hii tarjama yake ni kwamba njia ya wale uliowaneemesha na siyo ya wale uliowakasirikia. Hii ni tarjama, yani kutoa aya kwa Kiarabu kuja kwenye Kiswahili. Lakini ili tuweze kupata maana sahihi na halisi, lazima tutumie tafsirul Qur'an bil Qur'an, yani tutafute aya itakayoitafsiri aya hii ya Suratul Fatiha aya nambari 7. Tafsiri ipo katika Surati Nisai aya nambari 69, pale Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allah anasema waman yuti ilaha wa rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyin, katika manabii, wasiddiqin, na katika marafiki yani maswidiki, washuhadai, na wafia imani, na maswalihin, na watendao matendo mazuri. Tafsiri ya kuifasiri suratul aya ya 7 katika Suratul Fatiha ipo kwenye kipande cha aya ambacho Allah anasema ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, pamoja na wale aliowaneemesha Allah. Kwenye Suratul Fatiha, njia ya wale walioneemeshwa au wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa ni akina nani? Katika Surati Nisa Allah anasema ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin, hawa ndio walioneemeshwa. Kumbe njia tunayotakiwa kumwomba Allah atuongoze ni njia za manabii, njia za maswidiqin, mashuhadai na watendao matendo mazuri. Hii ndiyo tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Njia ya pili ni kuifasiri Qur'ani ambayo ni atafsirul Qur'an bil ahadithi sharif, kuifasiri Qur'ani kwa kutumia hadithi tukufu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huku kwenye hadithi ndo tutapata matendo yake, kauli zake, jinsi alivyoielewesha Qur'ani, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba aqimu salata, simamisheni swala. Katika aya 6236 zilizopo ndani ya Qur'ani hamna aya hata moja inayofafanua, inayotafsiri neno hili kwamba aqimu swalata, simamisheni swala. Hamna aya inayotufafanulia jinsi ya kuisimamisha swala. Ili tuweze kuifasiri aya hii na tupate maana ya nini Allah anataka sisi tufanye katika kusimamisha swala, lazima turudi katika hadithi za Mtume Muhammad. Na kwenye hadithi tunakuta hadithi ya Mtume anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavoniona nikiswali.
Ndo pale maswahaba wameona Mtume, Mtume katoa adhana, Mtume kakimu sala, Mtume katoa takbiratul ihrami, Mtume kasoma suratul Fatiha, Mtume karukuu, Mtume kasujudu, Mtume kakaa itidali, Mtume kafanya kila kitu, wakamuona na wao wakaswali. Kwa hiyo Mtume kafafanua aya kwa matendo ya kuswali ambayo waliwaambia maswahaba, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo hatuwezi kuifasiri aya hii ya kusimamisha swala au ya kutoa zaka, lazima turudi katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad, tumsikilize Mtume anasemaje kuhusu aya hizi. Hii ndiyo inaitwa tafsirul Quran bil ahadithi sharif, kuifasiri Qurani kwa kutumia hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo haya mambo huyu Rashidi Makarama ndo hataki hizi hadithi, na ndio maana mpaka leo hii hajaielewa Qur'an na hatoielewa kama hatofuata misingi hii ya kisheria ambayo ipo katika Uislamu na ni wajibu wa kila Muislamu anayeiamini Qur'an na kumwamini Allah lazima ashikamane nayo. Njia ya tatu ni tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba, kuifasiri Qur'ani kwa kufuata kauli za maswahaba au kupitia kauli za maswahaba. Kwa nini maswahaba? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walioishi na Mtume, wameishi katika zama Qur'ani ikishuka, wao ndo walikuwa wanaelezewa zile aya zinaposhuka. Jibril akija na aya anampa Mtume, anamfundisha Mtume, Mtume anakuja kuwafundisha maswahaba. Kwa hiyo kama kuna maelezo au tafsiri ya aya yoyote ndani ya Qur'ani hatujaielewa tafsiri yake na maana yake, tutatafuta kauli za maswahaba. Ndo kule tunaenda kwa Ibn Abbas, tunaenda kumtafuta Ibn Abbas ambaye huyu mpuuzi huyu Rashidi anamdharau Ibn Abbas, swahaba mtukufu wa Mtume Muhammad ambaye kabashiriwa pepo vile vile, yeye anamtuhumu na kusema hamjui na ni nani katika Uislamu, kama mnavyomsikia akisema mwenyewe.
Acha habari za uongo shehe, kwanza kabla ya kuendelea huko, Ibn Abbas ndo nani? Sisi tunataka tafsiri ya Mtume.
Sasa
Ibn Abbas ndo nani? Tafsiri ya Mtume mwenyewe.
Qur'ani ndugu yangu.
Ibn Abbas ndo nani? Sio nabii, umeelewa? Mtume mwenyewe ametafsiri vipi? Unatuambia
Sisi tunatakiwa tufuate kauli za maswahaba, ndio tunakwenda kwa Ibn Abbas, tunakwenda Ibn Mas'ud na maswahaba wengine, tunasikiliza walichokisema wao kuhusu aya fulani ya Qur'an. Hii ndio inaitwa tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba, kuifasiri Qur'ani kwa kauli za maswahaba, kufuata kauli za maswahaba. Na yeye Makarama anajua hili, na kama hajui na kufundisha sasa, Qur'ani haitafsiriwi unavyotaka wewe, lazima ufuate misingi hii, na usipofuata misingi hii upo kwenye hasara kubwa, ndugu yangu. Tubia na urudi katika haki. Njia ya nne ni tafsirul Qur'anu bilughati al-arabia, kuifasiri Qur'ani kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Hapa ndo kuna kuja nahau, kuna kuja sarf, kuna kuja balagha. Yani kuifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Allah anasema katika surati Yusuf aya nambari 2, Allah anasema hivi: inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, kwamba hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kuwa na akili. Kwa hiyo kujua lugha ya Kiarabu ndo kunampa mtu maarifa ya kuifasiri Qur'ani ambayo Allah ameiteremsha katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo njia ya nne ya misingi ya kisheria ya kuifasiri Qur'ani ni tafsirul Qur'an bilughati al-arabia, ni kuifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Na wewe Rashidi hujui Kiarabu, na ndio maana unapata shida sana. Kwa kule kutokujua kwako Kiarabu ndo unatumia tafsirul Qur'ani birra'yi mujarrad,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Allahu yatawafa al-anfusi hinna mautiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa.
unatumia ile tafsiri ya akili, akili zako mwenyewe. Na kwenye kufasiri Qur'ani kwa akili, kwa rai zako wewe, Kuna madhara makubwa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala fil qur'ani bira'yihi falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, yeyote anayefasiri Qur'ani kwa akili yake ajiandalie makazi yake ni motoni. Akili zenyewe wewe Rashidi hazimo, mimi nikikutazama tu najua zinakuja zinaondoka. Sasa hizo akili ndo unategemea kufasiri Qur'ani unavyotaka wewe ufasiri? Hebu rudi katika misingi ya usuli ili uweze kuelewa masuala ya Kiislamu. Wewe Uislamu bado bado sana kuuelewa, kwa sababu madai yako ni finyu. Na baada ya kukuelewesha hili, niingie sasa katika hoja. Dalili ya kwanza inayojuzisha uwepo wa adhabu za kaburi ni katika Suratul Ghafir aya nambari 46. Hii ni sura ya 40 katika mpangilio wa masahaf, ni sura ya 40 aya nambari 46. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yauma taqumu saa adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Katika tarjama ya Kiswahili aya hii kuitoa Kiarabu cha moja kwa moja kuja kwenye Kiswahili kama unavyotumia wewe zile application za simu za translation, na Abdullah Saleh Farsi, Muhsin na wengineo waliofasiri Qur'ani kwa tarjama hizi, ni kwamba Allah anasema annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, kwamba moto wanaonyeshwa asubuhi na jioni, wa yauma taqumu saa, mpaka saa ya Kiyama. Adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu kali kabisa. Hii ni tarjama. Ukitumia tarjama hii huwezi kuielewa aya na nini kinachomaanishwa, kwa sababu hii tarjama inatufahamisha kwamba kuna moto unaoonyeshwa kwa watu wa Firaun asubuhi na jioni, lakini hatujui watu wa Firaun wanaonyeshwa wakiwa wapi. Ili tuweze kupata tafsiri ya aya hii lazima tutumie tafsirul Qur'an bilughati al-arabiyya, tutumie tafsiri ya lugha ya Kiarabu. Na kwenye lugha ya Kiarabu nitakupeleka kwenye balagha wa siyaqi. Hapa tunakwenda katika uchambuzi wa kibalagha na muktadha wa aya. Fandhuru ila khiswasiha wa khibasiha wa fi ayi jawi taishu aya. Lazima tuangalie khiswasiha. Khiswasi hapa ni vile vijipenyo, upenyo ambao annaru yuradhuna, unaonyeshwa vile vijipenyo viko wapi. Wa khibasiha, khibas ni muundo wa aya na jinsi aya ilivyosukwa, jinsi Allah alivyoisuka aya yake. Na wa fi ayi jawi taishu aya, na anga gani aya ipo, yani inazungumzia mazingira yepi. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye khibasiha wa khiswasiha wa fi ayi jawi taishu aya. Huku tunakwenda kwenye balagha ambayo ni tafsirul Qur'ani bilughati al-arabiyya, kuifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Sasa na kupeleka shule.
Hatukuambiwa kuhusu ya kwamba kuna maswali mtu akiingizwa kaburini akishafukiwa udongo basi anaanza kuulizwa maswali na Munkar na Nakiri. Sheikh, hayo ni mambo ya uongo, janja janja. Sisi Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura Az-Zumar, ni sura ya 39 aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Allahu yatawafa al-anfusi hinna mautiha.
Tukianza na fi ayi jawi taishu aya, ni anga gani aya hii inapatikana au inaelezea mazingira yepi? Aya hii inaelezea mazingira ya kaburi na sio mazingira ya kiyama, kwa sababu annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yauma taqumu saa.
Aya hii inaelezea adhabu ya vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza, annaru yuraduna alaiha, moto huonyeshwa, ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni si kiama, kwa sababu majira ya mchana, asubuhi, jioni ni majira ya dunia na mfumo wa maisha ya barzakhi, kwa maana ya kaburini. Na ndio maana Allah akaendelea kusema wa yauma taqumu saa, na hadi kiama kitakavyosimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Kiama kikisimama sasa, watu wa Firaun watatoka kwenye hii adhabu ya kuonyeshwa moto asubuhi na jioni katika maisha walioko sasa hivi, ambayo ni maisha ya kaburi au maisha ya barzakhi. Kikifika kiama, ndo Allah akasema adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu kali kabisa. Kwa hiyo annaru yuradhuna alaiha, ile he inaashiria eneo ambako moto unaonyeshwa. Kwa eneo hili ni wapi? Eneo hili ni kaburi, kwa sababu watu wa Firaun tangu wafe hawajafufuliwa na kiama hakijasimama. Kwa nini hakijasimama? Allah amejibu mwenyewe katika aya hiyo hiyo, wa yauma taqumu saa, kwamba kumbe adhabu ya moto huku kuonyeshwa moto anakoonyeshwa katika sehemu waliko sasa hivi, kiama kikisimama ndo wataingizwa katika adhabu kali. Maana yake kiama ndo fainali, na hapa kaburini ndo sehemu ya kuonyeshwa hiyo, yani huo moto. Tutumie moto kwa sababu moto ni adhabu, na nitakuja huko mbele, huo moto. Ushaelewa vizuri hapa sasa. Hii ndiyo jawi, yani anga ambayo aya inazungumzia, na anga hapa ni kaburini na siyo kiama. Tukienda katika khisasiha, khisas ni vijisehemu vilivyofichikana, vile vijisehemu ambavyo moto huonyeshwa, sawa eh? Na ni kama micro details, na hii ndio imekufanya wewe umeshindwa kuielewa Qur'ani. Angalia neno la Allah aliposema yuradhuna. Allah hajasema kwamba yudkhaluna, kwamba annaru yudkhaluna alaiha, bali Allah kasema annaru yuradhuna. Yuradhuna, hiki ni kijisehemu kidogo, ndo khisas. Inamaanisha kaburini adhabu ipo ya kuonyeshwa huo moto, na ni tofauti na zile adhabu za kiyama ambazo Allah amesema adkhilu ala firauna ashadda aladhab, kwamba waingize watu wa Firaun katika adhabu kali. Adhabu za kaburi ziko, na ndo hizi ambazo yuradhuna alaiha na sio yudkhaluna alaiha. Sio kwamba wanaingizwa motoni, bali wanaonyeshwa adhabu katika vile vijisehemu vinavyoonyeshwa huo moto wa adhabu ambao ndo makaburini waliko. Na kwa nini hajasema Firaun peke yake? Kasema adkhilu ala Firaun, waingizeni watu wa Firaun. Hii inamaanisha kwamba kiongozi yeyote dikteta, sawa eh? Kiongozi yeyote fedhuli ataingizwa katika moto pamoja na jopo lake lote lililomfuata nyuma na waliofuata mfumo wake. Ndiyo maana Allah akasema adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firaun. Firauni mwenyewe ataingia motoni, kwa hiyo na watu wake pia watamfuata humo humo, kwa sababu waliandamana naye katika kuleta maasi duniani. Tukienda katika khibasi ya aya hii, khibasi maana yake muundo wa maneno na jinsi aya ilivyosukwa, ni kwamba neno la Allah wa yauma taqumu saa, hii herufi wau iliyopo kwenye aya hii wa yauma taqumu saa, hii wau kazi yake hapa ni kutenganisha matukio mawili. Tukio la kwanza ni yuradhuna, Kuonyeshwa moto. Ndo hivi sasa kule kaburini watu wanaonyeshwa moto. Tukio la pili ni taqumu saa, mpaka kiama kisimame. Ndo sasa ile adhabu ya watu, adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Yani kabrini ni kama pre-party, ni cha mtoto ndugu yangu. Sasa akhera ndo itakuwa main event. Ndo maana aya ilivyokuja, angalia muundo wa maneno khibas. Aya kwa mwanzo imetaja moto kwa upole, annaru yuradhuna alaiha, moto wanaonyeshwa ghuduwan wa ashia, asubuhi na jioni. Hii imeongea yani kiupole upole, sawa eh? Kiupole upole, kwa sababu hii ni pre-party, ni kama cha mtoto, mnaonyeshwa tu zile adhabu, lakini main event ni kiyama. Ndo maana Allah mwisho wa aya akasema ashadda aladhab, adhabu kali kabisa. Adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali kabisa. Kwa hiyo motoni watu wanaonyeshwa adhabu, sawa eh? Na zile adhabu za kuonyesha zinawapa mshtuko, kwa sababu ukiwa kaburini, sawa eh? Ukiwa kaburini hutulii, huwezi ukatulia kwa sababu ya kuonyeshwa matukio kama haya. Miongoni mwayo ni hizi adhabu za kuonyeshwa moto na kiyama ndo fainale. Dalili ya pili ni katika sura ya 3 Ali Imran aya nambari 185, na aya hii unaitegemea sana katika kujenga hoja zako na ni miongoni mwa aya unazozitegemea. Sasa leo wacha nikufundishe, nikuvunje ubavu huo unaokupa nguvu ya kuitegemea aya hii kwamba ndo inayokanusha kwamba kaburini hamna adhabu. Nifunge kikao maana naona nimezungumza sana. Katika suratu Ali Imran aya nambari 185 Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ila al-akhiri ma yakulu maulana, kwamba kila nafsi itaonja umauti na siku hiyo mtapewa ujira wenu kamili, ambayo ni siku ya Kiyama. Sasa turudi katika kauli ya Allah, sawa eh? Wa innama tuwaffauna ujurakum. Neno tuwaffauna linatokana na mzizi wa Kiarabu wa neno wafaa. Wafaa ni kulipwa ujira kamili bila kupunguziwa chochote. Aya inasema wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyama, kwamba siku hiyo mtapewa ujira wenu siku ya Kiyama, ujira kamili. Na haijasema kwamba watu wataanza kuonja adhabu siku ya Kiyama. Kuna sehemu ya watu kuonja adhabu au kuonja ujira, nayo ni kaburini au barzakhi. Hapa kuna watu wanaishi kwa furaha na kuna watu wanaishi kwa dhiki, na kuna sehemu ya watu kulipwa ujira wao kamili, ndo Kiyama. Sasa huko fainali ambako watu watalipwa ujira wao kamili. Watakaofuzu wataingia peponi, watakaofeli wataingia motoni. Mfano wa kidunia, mfanyakazi hapa duniani, mtu anayefanya kazi, ukiajiriwa sehemu katika kampuni, huwa unapewa vijisenti vidogo vidogo, marupurupu yale, sawa, kama chakula, nauli na mengineo. Utaita huo ni mshahara? Huo sio mshahara, hayo ni marupurupu tu ya kawaida kwa ajili ya kukupushi upate nauli, upate chakula, lakini mshahara wako utapewa mwisho wa mwezi. Ndo kama hivyo sasa kwa Mwenyezi Mungu, watu wakifa wanaanza kuonjeshwa vionjo vya adhabu kaburini, na wakiwa wazuri wanaonjeshwa ladha ya starehe kaburini, na kiama ndo wanapewa ujira mkubwa zaidi. Ili uelewe vizuri, tushuke chini katika sura hii hii Ali Imran aya nambari 166 hadi 170. Allah anasemaje? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyau inda rabbihim yurzaqun, wala msitakidi Waliouliwa katika njia ya Allah ni maiti, si maiti bali ni wazima, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Sasa hapa kwanza tujenge hoja. Hoja ya kwanza ni kwamba katika aya hii mashahidi wameshakufa na wako makaburini. Sawa, eh? Wameshakufa wako makaburini, lakini Allah anasema inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Tunajua, mimi na wewe tunajua kiama bado hakijasimama. Hizi riziki wanazoruzukiwa, raha wanazopewa, wanaruzukiwa wakiwa wapi? Na kwa nini waruzukiwe watu wakiwa bado kiama hakijasimama? Na kwa nini waruzukiwe watu wazuri na watu wabaya wasiadhibiwe? Hoja ya kwanza hiyo. Hoja ya pili ni kwamba wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, haijamaanisha kwamba kiama ndo mwanzo wa adhabu, bali kule ndo kwenda kupewa malipo kamili. Kwa hiyo basi, nafsi ya yeyote anayekufa akiwa muovu, akiwa kaburini mle ndani, anaanza kuonja adhabu, kama ambavyo ipo kwa watu wazuri kupewa riziki na furaha humo kaburini. Ndugu yangu Rashidi Makarama aka Sharifu, iko hivi, Qur'ani haipingani na imethibitisha kwamba adhabu za kaburi zipo. Neno tuwafauna, hiyo ni ujira kamili ambao watu watalipwa siku ya Kiyama, na haijamaanisha kwamba hakuna adhabu za kaburi. Kama ziko hoja nyingine zilete, lakini sijakuletea hadithi. Hizi ni aya mbili tu, lakini nimekuingiza katika ulimwengu wa elimu ya lugha ili uweze kuelewa. Sasa na wasii ndugu zanguni katika iman, nyinyi ambao mnapenda sana kumsikiliza huyu na kumshabikia, na kuna wengine mpaka wana comment wanasema huu ni upuuzi. Alafu nilichogundua Wakristo wengi ndo wanakuja kumkomentia yule bwana na kumpa kichwa nguvu. Sasa huku tunakuelekea sio kuzuri. Ndugu yangu, mimi nakunasihi na nakuambia kheri, Allah akurudishe katika haki. Akurudishe katika haki kwa sababu umepotea. Mimi sikufichi, nakwambia ukweli, umepotea na unachokifanya huko mitandaoni ni upotoshaji mkubwa sana. Kama we kidume kweli, njoo ujibu hoja hii kama unajiweza. Nikome hapa ndugu zangu watazamaji, niwaombe kwa hisani zenu, endelea kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili kila mmoja aweze kupata faida. Na usisahau kujiunga nasi Shalba OnlineTV, nenda kule TikTok Sheikh Sharif Al-Bashir, nenda kanifollow pale kwa ajili ya notification za mambo kama haya.
Imepenya kote, sauti ya unyenyekevu imetugusa sisi sote.
Instagram pia nipo kule Sheikh Sharif Al-Bashir. Usisahau kujiunga nami kwenye mitandao hiyo na kuombea kheri kwa utangulizi zaidi, na Allah kuhifadhi na kulinde.
Sheikh Sharif Al-Bashir, mlinganiaji wa kweli, huduma ya dawa yako haina mfano wala mbadala wa hali.
Wassalam.
Umetupa elimu safi, umetupa dira ya haki.